Pilau nilipike mimi.
Eh, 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 eh.
Hey. Yaani unaona hivyo ulivyoliweka halila rangi hiyo.
Mm. Mm.
Nikipika mimi.
Mm.
Mimi bwana kwenye kupika yani mimi.
Mm.
Ushakula nimepika makande?
Mm.
Ah, ye. Ah, yani mimi noma. Yani basi wewe tena unabaki umekaa, unamwangalia. Yeye tena kashakutoa kwenye mudi, anamalisha kupika hujui, yeye kila kitu kupika kwenye pika kwa mdomo hivyo.
Mm. Mm.
Nikwambia Snati. Sasa hivi jamani, bora walivyoweka wapishi wanaume wanakaa jikoni pale, mpishi na mwanamume anapika vyakula kwenye machuli vinaonekana.
Mm. Mm.
Lakini zamani katika kupika tulipokuwa tunakaa wanawake, wajuaji walikuwa wanapatikana, mwisho wa picha vyakula vilikuwa vinatoka vibichi, mara chakula lazima chumvi izidi.
Kila mtu mjuaji pale. Eh, ni kweli. Mm.
Wewe utaweka chumvi hii inatosha, na kuja mwingine chumvi hii ndogo sasa, leta tuongeze ingine.
Na wanawake akishakutana sehemu
Wajuaji.
Ile sufuria la kilo ngapi?
moja.
Ile mwingine anajifanya ile sufuria la kilo ngapi?
Ila umeona yaani wajuaji kwa wanawake ndio wengi sana hasa katika
Chumvi itakuwa hiyo kweli.
Si kwanza anakaa pembeni.
mapishi.
Mm.
Hiyo sufuria ya kilo ngapi?
Mm.
Hajashika chochote yeye.
Eh, eh.
Yeah.
Nyie tena mna ya kilo 7.
Haitoshi.
Mm.
Haiwezi kupika.
Mm. Au kama ni mboga kilo 7 wekeni kipakiti kizima cha chumvi.
Hawa watakwambia ni kubwa. Eh.
Alafu yeye kakaa pembeni
Yaani
Eh.
ya kukute mambo.
Eh.
Njoo hapa jikoni, unapikaje kwa mdomo na unajifanya unajua?
Eh. Eh. Eh, pika sasa.
Eh?
Wewe nikwambia Snati, mshalikoroga kama vile katika mapishi ile mjuaji kashakuharibieni.
Eh.
Mkishapalilia kile chakula humuoni hata mmoja katika kupakua.
Eh. Eh.
Yaani wataitwa jamani, waliopika jungu hili wako wapi? Hawapatikani pale. Ujue pale kuna mjuaji alipita pale.
Mm.
Na kweli
Eh.
Wameenda kutafuta kujua sehemu
aish. Sasa
Eh.
nyingine huko.
kikifunuliwa kile chakula lazima kiwe na kasoro.
Mm.
Wali unatafunika,
Wajuaji hao.
Mm.
eh? Michumvi imezidi, muda mwingine chakula hakina chumvi, kujua kwingi.
Na hakuna kitu kibaya kwenye shughuli yoyote ile kama kuharibu chakula, kwa sababu akili za watu wote wanapoenda kwenye shughuli wanawaza chakula.
Sana. Wanaangalia pale.
Sasa kuna watu kazi yao wanaleta ujuaji mule, wakishaleta ujuaji wanaharibu shughuli za wenzao.
Na jamani, so kwenye yani watu wakishakwenda tu sehemu ya mkusanyiko wa watu, wanachowaza ni kula, hata waende msibani.
Msosi. Msosi. Eh.
Wanachowaza wao ni kula tu, ndo kitu cha kwanza.
Mm.
First wale, alafu mambo mengine baadaye.
Eh. Sasa unaenda kuleta ujuaji wako kwenye shughuli ya watu unaharibu.
Watu wanashindwa kula, Watu wanashindwa kula chakula, chakula ushazidisha michumvi, chakula kinatafunika.
Eh.
Bora chakula kizidi maji kuliko kitafunike.
Alafu sasa ili shughuli iwe mbaya au nzuri itatokana na ubora wa chakula.
Eh. Sana.
Yaani chakula kikiwa safi, itasifiwa.
Bi harusi atapendeza. Lakini bi harusi pendeza unavyoweza, chora chora mpiko maua madogo madogo. Chakula tu watu wamekula kinatafunika.
Subutu.
Kwa shughuli yenyewe umeiona.
Shughuli. Shughuli gani?
Kwanza anaanza na chakula, sio anamwanza bi harusi. Shughuli yenyewe mbovu mbovu mbovu.
Mm.
Chakula kibichi.
Sasa atokee mtu aseme bibi harusi kapendeza. Kapendeza wapi bwana yule? Watu kashakula chakula vibichi.
Mi chakula yenyewe umeiona?
Mjuaji sasa lazima aingie pale.
Eh.
Yaani pale ilibidi yule bi harusi yule angeenda saluni fulani, mjuaji huyo pale.
Eh. Eh. Eh, eh, eh.
Lazima ajue vile.
Kwanza alivyosetiwa mimi hata
Eh.
Mimi sijaelewa.
sijaelewa.
Hujaelewa nini wewe?
Ile makeup ile kwa hapa sio ange.
Wamempaka vibaya yule. Yaani yule pale mimi na makeup wangu anajua kumake up huyo.
Mm. Eh, eh, eh.
Wewe. Wewe unajua
Kuna saluni za kwenda, lakini sio saluni ile jamani, eh?
Saluni gani?
wajuaji yani.
Wameenda kumnanga?
Mm.
Ah, jamani, huo ujuaji.
Mm. Eh.
Yaani ujuaji sasa utaongeza na roho mbaya.
Eh.
Huo ujuaji. Kwa sababu gani?
Mm.
Huyo bi harusi ilitoka wanapanga shughuli yake, inawezekana wewe ulikuwa unajua.
Mm.
Mpaka anapelekwa saluni wewe ulikuwa unajua. Kama wewe mjuaji kweli, kwa nini usimpeleke saluni ambayo wewe unaosema ina nani, ina makeup vizuri, na kwa nini usimpeleke kwa mtu ambaye anachora vizuri?
Shamsa Maravua, nimekuona umejoin hapa. Changia. Changia mada yetu.
Changia Shamsa.
Changia tupate mawazo tofauti tofauti.
Tupate mawazo jamani ya watu wajuaji hapa.
Mm. Kuna mmoja alijifanya anajua kuchora piko. Alafu anamchora bi harusi. Ha.
Yaani mwenzako anaolewa anaenda kujifanya ujuaji, jamani, anaenda kumtia ujuaji kwenye mwili wake.
Umeona? Umeona?
Mtu anaenda kuolewa.
Eh.
Alafu tena unajua pale katika ule mkusanyiko wa watu wote wanakuja pale kwenye ndoa, wanaangalia watu hawa wawili tu, bibi harusi na bwana harusi.
Eh, bwana harusi na bi harusi.
Tena sana sana bi harusi.
Mm.
Sasa ukiwa mwenzio umemlanga, umejua umemletea ujuaji kweli jamani?
Hivyo jua watu wanamwangalia sana bi harusi kuliko hata bwana harusi.
Na piko ile kuifuta ile hatari.
Sana. Sana.
Ukifuta umechafua.
Umeona? Yaani jamani wajuaji
Ukatafute mafuta ya taa ujisugue leo.
Eh, eh.
muwe na star kidogo wajuaji.
Eh.
Muwe na staha, muangalie ujuaji huu unaofanyia mwenzangu kweli utakuwa mzuri huu?
Wewe sema tu bwana, mimi siwezi au naweza kwa kiasi fulani.
Mimi nachora, lakini mara nyingi kuchora kwangu si
Lakini
Labda
mzoefu hivyo, kwa kuwa yeye anaolewa. Hapana, simharibie siku.
hapana. Mtafuteni fulani.
Ehe, mtafuteni mtu mwingine, huyo anaweza. Mimi kweli naweza nikamchora labda tu mtu anayemba anaenda kwenye shughuli, maua yale ya simple tu ya
labda yeye anaenda kwenye nani?
Ya kawaida.
kawaida, lakini mimi nishamchora nani aliolewaga,
Unamjua Jacqueline Wolper?
nimchora mimi.
Yule ni mchora mimi katika harusi yake.
Sasa kwa taarifa yako, Jacqueline Wolper hakuchora. Hakuchora ule kwa ndoa Kikristo kanisani.
Sasa anakutia nini ndimu?
Sasa unakuta mtu sasa
Ndio hujui tena
Ndo hujui tena.
unamkuta kielele iko hapo hapo. Naenda nakukata ndimu.
Kelele wana kwa sasa.
Anakwambia Jacqueline Wolper alipoolewa hakuchora piko.
Kwa kuchora.
Yule aliolewa ndoa ya Kikristo kanisani, kwa maana hayo mapiko yako wala hajawa nayo. Wewe ulimchora Jackie yupi?
Ndipo kelele sasa nakuchukiwa.
Umeona?
Ulimchora Jackie yupi?
Umeona nani astafu wasema kelele sasa unamchukia kwa nini? Sasa ndio kama hivyo sasa tumeshakatishia mtu.
Kasema ukweli kwamba
Kaongea ukweli sasa pale kelele lazima aonekane mbaya. Kumbe kelele kaongea ukweli.
kazuia kazuia huyu asije akaharibiwa hii harusi.
Umeona uzuri wa kelele?
Na ukiangalia na ukiwa kweli, maana hakuona Jackie alipochora.
Hakuona.
Kachoraje?
Nani kakwambia useme?
Ndio uzuri wa kelele. Yaani kelele mtu mzuri sana.
Yanakuhusu. Kelele tu yanakuhusu. Hata kama hajakuliwa haja nini, mimi onyesha ati ndimu wala shaingia kwenye timing, wewe umeenda kuharibu.
Kupotezea, kuharibiana mipango tu.
Kwani wale pako bia ukierere tu wewe.
Hamna kitu kibaya kama kumharibia mwenzako siku. Katika maisha ogopa sana kumharibia mwenzio siku. Ni kitu kibaya sana. Alafu kwa makusudi. Unajua kuna mtu anakuharibia siku kwa bahati mbaya. Mwingine anaweza akakuharibia siku alafu hajui kama akakuharibia.
Si useme kama uwezi, kama tatizo liko wapi yani?
Sema ukweli, lakini unamharibia mtu kitu, mtu unakuta umeshinda vizuri, anakutoa kwenye mudi dakika mbili za kuhesabu kwa kitu ambacho hujui.
Na siku moja watu walikula keki ugali.
Dadeki, mimi najua keki.
Naweza kutengeneza keki.
Nitakutengenezea ya jina.
Alafu katika ukumbi mkubwa kabisa.
Unaona sasa?
Unaona kazi hiyo? Ujuaji, mpunguze ujuaji. Jamani, wajuaji mpo wengi. Tunaweza tukafanya kipindi wiki nzima cha wajuaji na bado wasiishe.
Yaani wajuaji wapo aina nyingi sana.
Watu wamekata keki ugali, kisu kinaingia chubui.
Bwana, wajuaji wapo wa aina nyingi. Tunaweza tukafanya kipindi hiki wiki nzima cha watu wajuaji na vielele, na bado zile siku tano zikawa bado. Unaelewa? Watu vielele sio vielele, kielele sio mtu mbaya sana. Mjuaji.
Lakini kelele na wewe sio kama tunapokuambia sio mtu mbaya basi
Wajuaji hatari.
Na ndio maana mimi nimesema hata kielele pia sio mtu mzuri.
ukaona ukajisikia kweli kumbe mimi nafaa. Ukielele wako uangalie, ujishikilie uelele wako.
Kuna
Ujishikilie tena, ajishikilia sasa.
Bado utatakiwa utaongea neno lingine zito kweli kweli, kelele jishikilie. Unaweza kwenda kumwambia mtu anataka bwana mumeo nimemkuta kule, dada wa watu kamsababisha akafa. Kwa hiyo kelele nao sio mzuri.
Kuna jamaa alinusurika kufa. Kuna mtu kelele alimwaya akaambia usipite hiyo chochoro.
Kwa nini?
Unaona kelele yani sometimes mzuri. Yaani kelele kuna vipengele kelele anafaa sana.
Ila kuna vipengele vingine
Kuna vipengele vingine vya uuaji sasa.
kielele anazidisha kielele. Huu mtihani. Wajuaji mimi nahofia na yani nawahusia wajuaji.
Sakma anasema I want to speak with the Sheikh. I am sick. Can anyone tell me how he help people? Find his number so you can talk with him and he can help you. Sakma, find Sheikh number and he can help you.
Kwa hiyo kielele kidogo anasaidia, si ndio?
Kerere anasaidia sana. Yaani katika matukio haya Sheikh anasaidia sana. Nani Kiherehere anasaidia sana. Umeona eh?
Anabeba.
Anabeba, ameshaokoa watu wengi sana Kiherehere. Umeona bwana eh?
Ameshasaidia watu wengi sana Kiherehere. Umeona bwana eh?
Mm.
Kwa hiyo Kiherehere mimi simchukii. Umeona eh?
Mm.
Mimi simchukii Kiherehere.
Mm.
Umeona bwana? Mimi namchukia sana mjuaji.
Sana. Hata mimi. Mi Kiherehere naona yani kipengele fulani Kiherehere naona kama ananifaa.
Mm. Unaona kama anafaa.
Kiherehere sometimes kuna vipengele anafaa. Yaani kwa sababu kweli anaweza kusababisha madhara lakini ni madogo sana tofauti na mjuaji.
Sakima, I told you, find the sheikh's number and he can help you. So find his number. Find his number and he can help you. Understand, Sakima? Do you understand? Find the sheikh number and he can help you. We can't help you anything here. Find his number and he can help you.
Anakwambia mtu mjuaji, he, yaani hii rangi au ndani mimi sijaielewa. Kwako kuna rangi fulani hivi mtu ukiwekewa ndani, yani kwamba mtu akiingia hata akiwa na mawazo mawazo anamtoka. Nenda ndani kwake plasta hajapiga. Plasta hajapiga na fundi mwenyewe. Wewe uogopi? Kihelehele. Na nani mjuaji?
Mjuaji.
Huyo ni mtu mjuaji.
Sana sana sana. Mjuaji bwana anaweza akakuaminisha kwamba chungwa ni embe.
Chungwa likawa embe.
Fresh.
Tamu.
Fresh. Anaweza akakuaminisha wewe kwamba lile chungwa ni embe
Na ukakubali.
na ukakubali fresh.
Mjuaji.
Wewe uamini?
Mimi nishaikula hiyo.
Sasa kama hiyo ya kwenda kutengeneza keki akaenda kutengeneza ugali, si hatari hiyo? Yaani kwa mfano ungesema mimi sio kutengeneza keki, ingekuwaje? Ungekufa.
Sakima, I told you to find his number. His number, the Sheikh number is +255 68 245 1094. That the Sheikh number. So find him, he can help you. +255 682 45 10 94. So find him, you can talk to him and he can help you.
Kaenda katengeneza keki, kaenda kutengeneza ugali. Ina maana yule alichokataa, yaani yule siki nani mjuaji kuonekana kwamba hajui. Kwa hiyo pale akamuonyesha kwamba mimi najua, kaenda kuwatengenezea ugali wa ukate pale, watafute na mboga.
Siasala ndio katika vikao hivyo, keki itatafuta nani na mimi sijuaji.
Ukumbini watu wamejaa.
Watu wamekaa wanamsubiria keki analeta.
Ha?
Analeta pale keki madabudabu ugali
Sasa angewapikia na mchuzi kabisa akamalize, kuliko kwenda kuwapikia watu keki, alafu unakuta mtu kashaalika marafiki zake, ndugu zake, watu wa heshima, maskini ya Mungu wamefika pale, wanakuta keki sio keki, kekini.
Yaani
Wote kwa sababu tu ya ujuaji wako wewe. Kwa mfano ukisema mimi sijui, jamani, mimi kikweli labda mimi kweli kutengeneza keki naweza, lakini keki ya kiwango hicho hapana, mimi siwezi.
maana watazamaji msidhanie tulivyosema keki ugali ukazani alichukua sembe akasonga ugali. Hapana. Yaani hiyo hiyo ngano, yaani katika utengenezaji tu ndio ukawa kama ugali. Maana tunaposema ugali msije kusema hawa wanatuongopea toka lini keki mtu akasonga ugali.
Karibu.
Hajasonga ugali. Yaani ile keki kaiharibu ikawa kama ugali.
Yaani kaona ile kusema sijui.
Maana watazamaji wasitufikirie vibaya. Hawa tena hapa wanatuongopea.
Ile kusema sijui yeye ndo kaona siwezi kusema sijui. Jamani, keki mimi tatengeneza. Hela kalipwa.
Sakima, this is the Sheikh number. This is the Sheikh number. +255 68 24 51 0 94. Find him, He can help you.
Mm.
Umeona mjuaji ana madhara makubwa sana. Unajua mjuaji anakuwa na madhara makubwa sana kwa sababu gani? Ni kwa sababu hataki kushindwa.
Mm.
So wewe ukileta ubishi, yani na wewe ukileta ubishi kwamba huyu anajifanya ngojea,
Mm.
pale mmeharibu. Umeona bwana? Kuna komedi moja ya marehemu Sheikh Majuto niliiona. Hii inaitwa Mpaka Rangi. Kaitwa pale Majuto bwana. Bwana wewe unajua kupaka rangi. Mimi hatari. Majuto unaweza. Mimi nishapaka magorofa yale unaona mjini yote yale nimepaka mimi.
Wewe ulikuwa ndani magorofa yote ya Kariakoo kapake wewe rangi. Mm? Mafundi wengine hakuna, utaweza?
Bwana kweli jamaa kamwachia akaenda kununua rangi kamwachia pale karudi kakutana vikombe vina rangi. Watoto wake wana rangi, vikombe vina rangi. Yaani
Sasa lakini zamani si alipaka rangi magorofa yote. Kwa hiyo pale magorofa hamna rangi imebakia, ibidi amalize hadi sura za watoto.
Sasa watoto wanahusiana na nini?
Sasa rangi isibaki yani pale. Yaani anamaanisha peke rangi ibaki.
si mjuaji. Yaani hiyo rangi inaonekana hata kupaka hajawahi.
Eh.
Kwa ngoja kwanza, kapaka nyumba, baada ya nyumba akaamba watoto njooni kwenye mashavu.
Kaweka.
Rangi imebaki sababu yeye mjuaji anatakiwa katika kopo lisibaki sababu yeye mjuaji.
Amalize vikombe vya chai.
Eh.
Huwa angefanya saa angetia hadi kwenye unga.
Wajuaji hatari.
Yaani alishindwa kusema mimi sijui.
Mm.
Kwa nini nionekane sijui najua?
Mm.
Vitu vingine jamani, kama hivyo shapaka watoto watu rangi. Baba anakuta watoto wameganda. Maana rangi si kawaida kuganda ile.
Mm.
Ikiganda nakuwaje?
Hatari. Hatari. Alafu hiyo ya mafuta sasa. Bora ya maji unaenda unanawa.
Bora wali yeye utaenda kunawa lakini ya mafuta.
Ya mafuta hata kufungua macho anaweza akashindwa. Watu mpunguze ujuaji bwana. Ujuaji sio kitu kizuri.
Sana.
Hata kama ndo unajua, ila sio kila kitu wewe unafahamu wewe nani?
Mm.
Ndio maana nikasema wajuaji wapo wengi.
Mm. Mm.
Hata tukisema tuwaongelee wiki nzima, wajuaji wako kama wote.
Eh.
Wako wengi sana.
Mm.
Yaani unakuta hata unakuta mtu anafungua shule, anavyoitambulisha nakwambia hamna chochote pale.
Hatari. Hatari.
Vishule vya mtaani, sio vishule vya mtaani vilivyokuwa vingi sasa hivi. Kwa kama vyote basi anapokinadisha mpeleke mtoto hamna kitu.
Mm-mm. Kila siku one.
Ujuaji. 1 1 1 mtoto afike hata tu.
Kila siku one.
Ujuaji. Yaani ana
Fanya kitu ambacho fani yako, using'ang'anie kitu ambacho ukiwezi.
Mimi kuna rafiki yangu huyo ilikuwapo mkifanya mtihani shuleni huwaga anapata 100. Anapata 100. Sometimes mwalimu anamwekea 99 na nusu. Anatafuta hii 99 na nusu nimepata kivipi? Anatafuta pale ambapo akamkosesha pale. Anampata mwalimu, mwalimu njoo. Hili si jibu, umenikosesha jibu. Eh? Sasa tulitoe jibu tupeleke kwenye swali, na analitoa jibu anapeleka kwenye swali, afu ile swali linatokea x plus 1 is equal to 0. Lakini huyo mtu ukimwona kaka hivi kama bwege.
yaani kama mjinga fulani hivi. Yaani kama
Kama hajui kitu.
Sasa mjuaji mkute.
mjuaji pale
Mjuaji ataka mambo mengi. Amuite ticha, ticha aje amsaidie nini pale?
Hapa umenikosesha. Hapa sasa sasa wewe nimekukoseshaje hapa?
Ye mwenyewe ticha.
Ah, mwalimu bwana unanionea tu mimi bwana. Kwa mfano hivi. Yule kamwambia mwalimu umenikosesha, akaitoa kwenye jibu akaipeleka kwenye swali. Yaani sasa jamaa hatari hatari, achana naye.
Hataki upuuzi.
Achana naye.
Hataki mambo mengi.
Kimano.
Lakini sasa ungemkuta mjuaji. Wangepelekashana au ingewezekana angefika kwa mwalimu mkuu. Kwa nini? Akielekeza pia hataki kwa sababu yeye si mjuaji. Na mtu mjuaji huwezi kumuelekeza kitu akaka akakuelewa.
Mm.
Lazima mchimbe.
Mm.
Mtakesha kabisa kwenye kuelekezana kitu.
Ah.
Tena ukimsikia wewe, haiwezekani mtu unaambiwa unaelekeza kitu mara moja nishaelewa.
Mm.
Kama hujaelewa sema sijaelewa.
uliza.
Eh.
Lakini kwa sababu ni yeye ni mjuaji, ndio jambo alijua, ukimwambia yaani kabla hujamaliza ile sentensi, tayari hapo nishajua tayari.
Basi nishakuelewa. Yaani hataki kumuelekeza elekeza kwa sababu anajua yeye si mjuaji.
Yaani mimi najua hapo. Yaani hilo mimi najua siku nyingi sana.
Mimi nimeshakwambia nimeshaelewa, hajui chochote.
Siku moja kuna mwalimu wetu wa historia alikuwa na mtindo, Ana mtindo akisha yaani akigawa mtihani wake, mfano mmemaliza mtihani. Yule wa kwanza kupewa ndo wa mwisho. Yaani yale makaratasi anagawa. Fulani fulani anakupa. Fulani fulani ile la kwanza kulitoa ile ndo wa mwisho. Afu wa mwisho kupewa karatasi ndo wa kwanza.
Ndio kwanza.
Sasa siku hizi bwana Zali likadondokea bwana. Kila kitu amesipo, kila kitu amesipo. Afu wa mwisho kabisa mimi. Niliubabua ule siku ile. Maana bwana, vipi hebu una hizi teacher ananiambia ngambia simu. Sasa teacher alipotoka wajuaji sasa.
Kila mtu kaongea lake.
Wamenivimbia.
Kila mtu anaongea la kwake sasa hapo.
Kila mtu akaongea lake.
Yule kapewa mtihani yule kaigiza yule. Kwa mfano kama mimi yaani sasa wewe ukubali. Yaani wewe ukubali tu kwamba mtihani huu, sababu mtihani ulivyo haiwezekani mtu mmoja tu aperform perform perform. Unashangaa mtihani huu umeperform ujao kababuliwa.
Mwingine umeumwa.
Ndio hao nakwambia watu wanaenda na matokeo uwanjani.
Eh.
Huwezi wewe kila siku kwenye maisha yako kaa okay tu.
Eh. Mm.
Wewe yani maana wewe matatizo hutaki kwenye maisha yako.
Mm. Eh.
Na ili maisha yaendelee lazima misukosuko iwepo.
Mm.
Wewe hutaki misukosuko kwenye maisha yako, atakaiwakuta watu wengine tu.
Eh.
Wewe kwako isije. Yaani matatizo yakute wao tu.
Eh. Mama Doa, changia. Nakuona hapo umejoin. Changia bwana, changia mada. Changia mada.
Wajuaji hao.
Eh. Kwa bwana wajuaji waache. Waache hizi tabia kwa sababu zinasababisha pia madhara. Zinasababisha madhara. Kuna wengine wanajifanya wanajua kupaka rangi, wanaenda kupaka rangi nyumba za watu wanaharibu. Kuna wengine wanajifanya wanajua kujenga, wanaenda nyumba inajengwa wiki moja tayari crack.
Mtu ajifanya fundi, anaenda anajifanya yeye fundi TV, anafika pale ndio anaenda kuyua kabisa, kama ile ina nafuu yeye ndo anaimalizia kabisa.
Eh. Eh. Mm. Mm. Kama nyumba, unajua nyumba ni msingi. Yaani hizi zinazofuata juu zote hizi kama msingi umeukosea chini, hiyo nyumba itakuwa na crack kama chandarua.
Basi.
Hapa crack kule crack kule crack.
Kreki na mdondoka juu.
Eh. Umeona bwana?
Sio ishe kreki tu utasema utaziba hata na boksi ulale. Sasa ndio inabomoka kabisa ukuta, yaani ndio hela yako hiyo ya mawazo, ushachukua hela yako ya mkopo, umejenga kibanda chako ulale, unachukua fundi, ajui ndio ajifanya mjuaji tu, anakuja kuharibia hela mkopo.
Eh.
Kwenye mkopo unadaiwa, kibanda chenyewe kimebomoka, imekuwa nini?
Ulichokipata
Kuna
Ulichokipata hamna.
hakuna.
jamaa alilia.
Jamani wajuaji, muangalie kuwafanya watu vitu.
Alilia. Kuna jamaa alilia nyumba.
Ujuaji sio mzuri.
He.
Kwanza muda mwingine si ni vile hataki kukosa hela.
Eh, eh.
Wewe basi hata kama umeshakuwa mjuaji, mtafute hata mwenzako mwingine ambaye ni fundi.
Mm, mm. Mm.
Bwana mimi bwana pale nimejifanya najua.
Eh.
Tusaidiane.
Mm.
Si ndio?
Bwana mimi nishachukua kazi ile pale. Nimeleta ujuaji, nimechukua kazi. Tunafanyaje? Eh, bwana hapa kuna milioni 5. Milioni 5 sikia bwana mimi nitakupa 3. Mimi si nimeleta maneno tu pale nimeongea.
Mimi nimeweka mdomo tu pale, maana pale wewe ndio utakuwa unahangaika na kila kitu, wewe ndio fundi.
Eh, wewe ndo fundi sasa eh. 2 niachie mimi.
Mimi nitakuwa kibarua wako tu basi.
Mbili acha nichukue, na kwa kuwa umempa riziki mbona mtasaidiana?
Eh, mimi nakuwa kibarua cha eh. Eh.
Mtafanya vizuri tu.
Eh.
Lakini nataka wewe ndio kila kitu, zile milioni 5 zote uchukue wewe.
Eh, ndo najenga. Eh, ulete ubishi pale ujenge.
Basi tena nikwambie bwana, watu kama anaweza akajitahidi akaleta fundi.
Eh.
Lakini pale katika kuleta fundi, fundi akimwambia hapa bwana inatakiwa simenti mifuko kadhaa, yesi mjuaji, atataka sasa yeye ndo anajua bwana hapa itoshi, hiyo mingi sana, hii mitatu tu inatosha.
Mm. Eh.
Kumbe hamna michanga ko
Michanga ko
Mm.
hamna anachokifanya.
simenti ndogo.
Yaani kwa sababu yeye ndo mjuaji.
Ratio.
Ukilikuta tofali linamwagika tu.
So kwamba unapomuita mwenzio ule fundi kabisa, wewe japo ulijifanya mjuaji, ukishamuita fundi, ile kazi sasa
Mm.
Mwachie.
mwachie yule fundi. Usifanye sasa ndo unajua.
Mm. Utakuta labda bwana labda mfuko mmoja wa simenti ule mchanga kujengea labda unaingia labda ndoo 10 kwa mfano au 12. Sasa mjuaji sasa. Hapa hata 20 fresh tu hapa.
Nyingi sana.
Ah, 20 vipi?
Sio mjuaji. Yaani mjuaji mharibifu.
Sasa hebu wewe unafikiria ndo 20 kwa simenti mifuko hiyo inatosha kweli?
Mfuko mmoja upige ndoo 20 sasa simenti yenyewe inamezwa.
Hayo
Eh, unaona mchanga tu.
ndo mitofali ile, ndio maana kwamba kuna mitofali ukiweka inafanya na munyuko inakuwa inamwagika kwa
Eh. Hi? Asnati kuna nyumba si imejengwa hivi?
Ukigusa
Eh, kafanya hivi kidole. Yaani maumivu kidogo yavumilie, fanya hivi ti kidole kinatokeza nje.
unapekecheka tu.
Eh, yaani unapekecha unapekecha kidole unapekecha unapekecha kinatokezea nje.
Mchanga unamwagika.
Eh, au ukifanya hivi kama alivyosema Danasa, ukifanya fi kama unafuta hivi ubao fiti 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 tofali lote.
Subutu. Kuja kushtuka tofali limekuwa robo. Jamani, muda umetutupa mkono, muda umeenda sana.
Wajuaje?
Mm.
Inabidi tufunge kipindi chetu leo.
Mm.
Ni Jumatano jamani, kesho Alhamisi, wapenzi watazamaji, atakuwepo shehe Mbwana.
Mm. Mm.
Kuna wale ulioambiwa waandike nani, watume
Mm. Yeah. Eh. Waandike kwenye akaunti ya Sheikh Katoto TV maswali yao mapema. Tutayaona, tutaandika pembeni, then tukianza kipindi tunaanza nao.
wao watakuwa wa kwanza. Ehe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kesho jamani, shehe atakuwepo. Cha kumalizia malizia jamani, tuendeni haraka haraka.
Mm.
Nasra, ehe, kwa wajuaji.
Wajuaji mimi nawasihi tu wapunguze ujuaji, watasababisha madhara makubwa. Na kwa hawa vielele jamani, nawaambieni na nyie muangalie maneno ya kusema, mtaweza kusababisha maafa.
Mbwana.
Mimi kuna mtu nataka nimwambie hapa. Sakima, if you want to know how Sheikh Katoto helped the people, you should define his number and talk to him. He can help you. His number is +255 68 24 51 00, that's it, 51 0 94. Find him and he can help you. Tuache ujuaji kwa sababu ujuaji una maafa. Sawa? Eh? Ujuaji una madhara. Umeona bwana eh? Ujuaji unasababisha pia hasara. Asnati kachukua simu yake kapeleka kwa fundi, kufika kule kitu kinakuwa kimezidi. Bwana fundi, mbona hiki hakipo? Haiko kilizidi iko. Sasa wao waliotengeneza hawana akili. Eh? Waliotengeneza hawana akili mpaka kitu kipo ndani ya simu, mimi nakuja unaniambia kimezidi. Ujuaji tuache, una madhara na hauna pia, hakuna manufaa ya kujifanyia mjuaji. Zaidi ya kusherehesha sherehesha watu tu pale, utaenda kurupua mambo. Watu wameshafungwa kwa sababu ya ujuaji, watu wameshapelekwa jeshini kwenda kupewa maadhabu kwa sababu ya ujuaji. Kwenye magari haya. Baba konda nashuka naye huyo. Watu wanashuka na wewe na kuingiza jeshini kule, unaenda kujaza pipa kwa kijiko. Tuache ujuaji jamani.
Jamani, tuache ujuaji. Ukisema hujui utaelekezwa kitu utajua. Usijifanye kila kitu unajua. Leo tunafunga kipindi cha mjadala panapo majaliwa jamani, mpaka kesho. Mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Nasra Matola, tulikuwa na Mbwana Matiku. Tunawashukuru jamani watazamaji wote mnatusapoti, tunawapenda sana. Mpaka kesho, kwa elimu.